Majina yangu naitwa Isaac Hosea, katibu wa jimbo la Shinyanga Magharibi. Tunamshukuru Mungu, leo tumekuwa na mkurugenzi wetu wa CYM Taifa na amefanyika baraka kwetu, lakini pia alikuwa anaongea na sisi viongozi kwa lengo la kutuhimiza na kujitambua kwenye utendaji wa kazi yetu ya idara ya CYM jimbo, ikiwemo kuelewa kwamba kazi tunayoifanya sio bure, tukifika mbinguni tutalipwa. Mambo aliyoongelea yanayogusa CYM hasa viongozi pia ni kutumika kwa uaminifu, kiongozi kuwa mwaminifu, lakini kiongozi kujitambua kwamba mimi ni kiongozi na kuishi maisha ya mfano kwa wale vijana nao waongoza. Lakini jambo la pili, amehimiza kama viongozi tubuni, tuweke mikakati na mipango ambayo itakuwa rafiki na vijana wetu, ambayo itagusa maisha ya vijana moja kwa moja na ambayo kila kijana atajua kweli hapa tunaye kiongozi. Kama mimi katibu wa jimbo la Shinyanga Magharibi, kwa kambi ya Tabora tumejiandaa vizuri sana, tumewahamasisha vijana kikamilifu na tunategemea kuona vijana wa kutosha kwenye kambi ya Tabora ya Taifa.
Na kwa sababu ni wiki ijayo, pengine unaweza kutupa tathmini mpaka sasa hivi angalau mnakadiria jimbo la Shinyanga Magharibi tutapeleka watu wangapi?
Kwa sasa, kwa takwimu sio kuwa rasmi, tuna takribani ya vijana 100, lakini taarifa sahihi tunategemea kuipata baada ya ibada ya kesho Jumapili. Kwa hiyo tunategemea kuwa na vijana angalau wasiopungua 200.
Muongelea hii semina ya leo, tunaona kama mlikuwa wachache. Pengine kwa nini? Yani umesema kwamba alikuwa anaongea na viongozi. Alikuwa anaongea na viongozi kwa maana ipi? Kwa maana ya kamati tendaji ya kila mission. Kwa sababu tunaona jimbo letu la Shinyanga Magharibi lina mission 9 kama sio 7. Ni 7 sio 9. Na tunaona kama mlikuwa mkoa wachache kwenye kikao. Pengine alilenga sana kugusia watu gani? Ni watu gani? Ni viongozi kwa maana ipi? Unaweza kutufafanulia hapo?
Leo amekutana na halmashauri ya jimbo la Shinyanga Magharibi CYM, ambayo kila kanisa la mahali alitoka mtu mmoja, mratibu tu wa kanisa la mahali. Ndio maana walionekana wachache.
Okay.
Ila kwa takwimu zetu walikuwa sahihi, hawakuwa wachache.
Neno lako la mwisho sasa kama mwenyekiti kwanza wa vijana hapa Shalom Temple, lakini pia katibu wa jimbo la Shinyanga Magharibi wa CYM.
Neno langu la mwisho hasa kwa vijana, kama mratibu wa Shalom na kama katibu wa jimbo letu la Shinyanga Magharibi, neno la mwisho ni shauri vijana kwamba wakati huu ni wakati wa kumtumikia Mungu kikamilifu. Hasa hata hawa ambao hamjaokoka, ni saa ya kuokoka na kumwamini Yesu. Maana mazingira yanaonyesha Yesu anakuja. Kwa inapendeza anapokuja kute vijana tuko tayari kwenda mbinguni.
Idara ya watoto na vijana CYM FPCT Taifa chini ya mkurugenzi ndugu Alex Wambi wanawakaribisha vijana wote kwenye kongamano la kitaifa. Hili ni kongamano la kihistoria, ni tarehe 15 hadi tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2021, ni katika viwanja vya Huima Center mkoani Tabora. Kongamano litakalokufanya uinuke na kusonga mbele. Walimu watakaofundisha Ni pamoja na Askofu Mkuu Steve Mlenga, Askofu Ayubu Muna, Mchungaji Sixbert Kuzenza, Mama Shani. Masomo yatakayofundishwa ni imani ya Upentekoste, utumishi, uchumi, makuzi na malezi, sambamba na mahusiano, utandawazi na Roho Mtakatifu. Tutakuwa na mafundisho, michezo na maonesho ya vipawa mbalimbali vya vijana. Jiandikishe kwa shilingi 10,000 tu. Tupigie kwa simu namba 0763 151183. Sasa si ya kukosa. Vijana wote FPCT Taifa tunakutana Tabora.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.